Kwa hiyo tumekuwa hapa kwa mwezi mzima sasa. Timu yangu imekuwa hapa kwa mwezi mzima kama ambavyo mmefanya nao kazi. Na mimi leo nimekuja kujionea, maanake muda wote wamekuwa wakinipa ripoti kwamba kazi inaenda vizuri. Na nimekuja kweli kujionea na nimeridhika na kazi iliyofanyika hususan hapa Kisakasaka ambako kama alivyosema Mheshimiwa DC tayari tumekwisha fanya upimaji na uthamini na maeneo ya wananchi 83 yamekwisha fanyiwa uthamini. Nimshukuru pia mthamini mkuu wa Zanzibar kwa sababu naye amekamilisha kilichokuwa kinatakiwa kwa kuandaa kitabu cha tathmini, na kitabu hicho sasa tutakipeleka hazina, na nikuhakikishie tu mkuu wa wilaya kwamba kama ulivyoomba kwamba tuhakikishe kwamba hili swala tunalikamilisha haraka, tutafuatilia kwa wenzetu hazina kuhakikisha kwamba linafanyiwa kazi haraka ipasavyo. Na kwa Chukwani uthamini pia umeshakamilika na jumla ya wananchi 176 wameshafanyiwa uthamini. Kwa hiyo tunaomba hatua zilizobaki zinazotakiwa kufanyika kwa upande huu na zile ambazo zinazotakiwa kufanyika upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zikamilishwe haraka, na tutalisimamia hilo. Nasema tunaomba kwa sababu watendaji wengine wako humu humu, kwa hiyo twende kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunakamilisha kazi hii kwa haraka na kwa ufanisi unaotakiwa. Uzuri ni kwamba pesa tukimaliza huu hakiki tulishatenga pesa ndani ya bajeti ya mwaka wa fedha. Kwa hiyo tukikamilisha haraka na kama na mwaka ujao fedha itatengwa. Hii inathibitisha nililolisema kwamba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetoa uzito kwa masuala haya. Kwa hiyo hili likikamilika, tutaendelea sasa na hizo hatua ambazo nina imani zitaweza kufanyika haraka iwezekanavyo. Niwashukuru tu sana sana viongozi wa eneo hili, kwani na wenyewe wamekuwa wakitoa msukumo mara kwa mara. Wabunge wenu kule bungeni hawanipi fursa. Kila wakati tuna utaratibu wa kuja kusogea alipo yule unaomhitaji kuzungumza naye. Kwa hiyo wale wanaowakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila mara watasogea kwangu kuniambia swala letu vipi. Kwa hiyo naomba pia muwapongeze na kuwashukuru kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Na niliahidi wakati mmoja wa bunge alivyoomba kwamba utaongozana na mimi, nikamwambia kweli nitaongozana na wewe, na hapa nipo sasa hivi kuhakikisha kujionea mwenyewe. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia niwashukuru sana wananchi kwa sababu kazi hii inahitaji ushirikiano wa hali ya juu kama alivyosema Mheshimiwa DC, kwa sababu bila ushirikiano wenu hatuwezi kufikia ambapo tumefikia, lakini pia bila uvumilivu wenu tusingekuwa katika hali tulionayo leo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu na pia kwa uelewa wenu, kwa sababu wananchi mnahitaji ardhi kwa ajili ya shughuli za kimaisha, lakini jeshi linawapenda sana wananchi wake, na ndio maana jeshi letu la Tanzania linaitwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ni jeshi lenu wananchi. Kwa hiyo liko hapa kuhakikisha kwamba mnapata amani, lakini kuna usalama na kuhakikisha kwamba linawahudumia wananchi ipasavyo katika maeneo hayo. Lakini tuelewe kwamba ili jeshi liweze kufanya kazi yake pia linahitaji ardhi, kwa sababu tuna shughuli mbalimbali za kijeshi, mazoezi na shughuli nyingine ambazo zinahitaji ardhi katika maeneo ya aina fulani. Kwa hiyo pale tunapokuja kuomba kwamba hii ardhi basi tuachieni tuendelee kufanya kazi yetu, tunaomba hilo mlielewe na mtoe ushirikiano, kwa sababu jeshi lisipopata ardhi ya kufanya hizo shughuli mahususi na muhimu ambazo inatakiwa izifanye, basi itakuwa inakwazika katika utendaji wake, na hiyo italeta athari kwa wananchi sisi ambao jeshi liko pale kutulinda. Kwa hiyo mnatoa ushirikiano na washukuru, lakini naomba muendelee kuelewa umuhimu wa kupata maeneo kwa ajili ya jeshi letu kufanya kazi yake, na tuendelee kufanya kazi pamoja. Viongozi wametusaidia sana hapa kuhamasisha hilo, tunawashukuru, lakini tunaomba pia muendelee kuhamasisha wananchi waweze kuelewa umuhimu wa jeshi kupata ardhi na kufanya shughuli zake. Nimekuja kama nilivyosema kuja tu kuangalia tumefikia wapi, kwa sababu napata ripoti kutoka kwa watendaji. Naomba Meja Kanali hapa asimame ambaye mmefanya naye kazi kubwa sana, lakini nimshukuru kwa niaba ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na bosi wake yuko pale ambaye pia amekuwa akisimamia. Kwa hiyo hawa wamekuwa nguzo kubwa kuhakikisha kwamba kweli kazi hii inafanyika, na wapo Brigadier General Nondo yuko hapa na sisi muda wote. Kwa hiyo viongozi hawa wakuu kama wana shida wanaweza kumwambia, lakini sidhani kama kuna shida tena Mheshimiwa DC.
Hapana.
Nafikiri haya tumeshayatatua na hii timu bado itakuwepo, itaendelea katika haya maeneo mengine ambayo nimeyataja, itaendelea kuyafanyia kazi ili hatimaye maeneo yote ambayo yana migogoro na sisi katika Zanzibar tuweze kuyamaliza kwa uharaka na ufanisi iwezekanavyo. Kwa hiyo nisiwachoshe na maneno mengi, mwe tu na amani kwamba masuala yenu yanafanyiwa kazi na yamefikia pazuri sana. Palipobaki ni padogo, tumekula ng'ombe mzima, hatuwezi kushindwa kumalizia mkia. Kwa hiyo pale tunapohitaji muendelee kufanya kazi na sisi, tafadhali tunaomba tuendelee kufanya kazi pamoja. Kama kuna mtu atapenda kupata ufafanuzi, tuko hapa tunaweza kuwapatia ufafanuzi. Asante sana.
Kisakasaka oye! Mmeshamsikia Mheshimiwa Waziri, na bahati nzuri nimeomba kwa niaba yenu kwamba ile asilimia ndogo iliyobaki ikamilike, na bahati nzuri ametuhakikishia hilo. Lakini na yeye ametuachia kazi, na Mheshimiwa nikuhakikishie kwamba hiyo kazi tutaendelea kuifanya ya kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunalinda maeneo ya jeshi kwa usalama wetu wenyewe. Nafahamu eneo hili au maeneo haya ni maeneo ya ufugaji. Tumeshaanza kuzungumza na ma-CEO wa maeneo yetu yote mawili kwa wilaya yetu, tuweke utaratibu mzuri wa mifugo kutokuingia kwenye maeneo yale ambayo yakaleta athari kwenye maeneo yetu haya, kambi zetu na maeneo ambayo sisi tunayatumia. Miongozo na maelekezo tumeshapeana ya namna gani ile mipaka tuliyoiweka tutakwenda kuitunza na kuisimamia kwa pande zetu zote mbili. Mheshimiwa, nikuhakikishie kwamba sote tutakuwa walinzi wa hayo. Masheha wa maeneo haya wapo, lakini na zile kamati haimaanishi kwamba tumezivunja, bado tutaendelea kuwa nazo kuona kwamba tunalinda sasa yale tuliyokubaliana. Lakini kwa sababu Mheshimiwa umesema wawakilishi wetu walikuwa hawachoki kukukumbusha, basi naomba nimpe nafasi Mheshimiwa mbunge ili atoe shukurani kwa niaba yetu sote. Mheshimiwa mbunge.
Kisakasaka oye!
Oye.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye!
Oye.
Rais wa Zanzibar oye!
Oye.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Waheshimiwa viongozi wakuu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wazee wangu, ndugu zangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Awali ya yote nami nimshukuru Mwenyezi Mungu, nikawa nimejaa na furaha kubwa kwa ujio wa Mheshimiwa Waziri katika eneo letu hili. Mheshimiwa Waziri, mimi nimepewa neno la shukrani nitoe kwa ajili yako. Lakini kabla ya neno la shukrani nitamke maneno mawili kwamba kwanza, wananchi hawa waliokuwa mbele yako ni wananchi ambao sisi wametuchagua kwa kura. Na moja kati ya changamoto kubwa iliyokuwa ndani ya jimbo hili ni mgogoro wa ardhi wa jeshi pamoja na wananchi. Na la pili lilikuwa ukosefu wa maji safi na salama. Niwaambie swala la maji safi na salama, Mheshimiwa Rais kwenye jimbo hili ameshatolea ufafanuzi, na Mungu akijalia muda mfupi swala hilo litamalizika. Lakini swala la jeshi la wananchi, ziara Mheshimiwa Rais tulisimama na tukasema, lakini tuliwahi kumwambia hata waziri aliyefariki baada ya kufa kwake ukachaguliwa wewe. Nasema kwamba serikali ya awamu hii ambayo tulokwenda nayo chini ya Mheshimiwa Waziri huyu, haya ambao wananchi mnayoyazungumza, ondoweni hofu. Imani yangu inanipa, na kwa kuwa na sisi ni viongozi mliotuchagua, na bahati nzuri tuko kule tunakutana na baadhi ya maeneo mbalimbali kama Mheshimiwa Waziri mwenyewe alivyosema, tuko pamoja katika hili kuhakikisha kwamba mafao yale ambayo yalotakiwa kulipwa kwenu, basi wananchi mtalipwa kwa wakati, na naamini yatakuwa mazuri kwenu, lakini mazuri kwa taifa, na hatimaye yale ambayo Mheshimiwa Waziri aliahidi yatakamilika vizuri. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kwamba mimi ni mkaazi wa eneo hili, lakini nimezaliwa ndani ya eneo hili.
Na hata katika hao wanaotakiwa kufidiwa, basi na mimi mzee wangu alikuwemo katika eneo hilo, na kwa jina utaenda kuliona, na naamini mimi naitwa Mustafa Mwenyikondo Rajab, lakini muasisi ambao kama hao wazee aliwatamka mzee wangu yule, basi ndo mmoja kati ya wazee 10 na mimi mzee wangu. Kwa hivyo ndugu zangu, kaka zangu wote ambao mliosimamia hili, kwa hivyo na mimi mwathirika wa hili, kwa hivyo imani yangu inanipa kwa kuwa mmenichagua na mnanituma, basi tutakuwa pamoja katika kuhakikisha kubwa tutunze amani, tuiamini serikali yetu, tuendelee kupenda na kukiamini Chama cha Mapinduzi ndicho chama tawala ambacho kinaweza kufanya mema ndani ya taifa hili. Na tuaminini sisi viongozi wetu ambao nyinyi viongozi, sisi viongozi mliotuchagua, na hususan niwaambieni jambo jema kabisa. Mheshimiwa huyu aliulizwa swala, lakini alitoa ahadi ya kwamba nitafika huko ambapo kuliko hili tatizo. Leo amefika. Sioni furaha ambayo kubwa isipokuwa nakuombeni kwa pamoja tumpigeni makofi mengi sana kwa ujio wake hii leo hapa. Huyu mama ni hodari mno na ni mchapakazi mno. Sisi tunajua mengine hatuwezi tukatamka hapa. Lakini niwaambieni kwamba anachokisema ndicho anachokiamini ndani ya roho yake. Lakini na kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar sote tunaelewa Dr. Hussein Mwinyi ana dhamira gani katika kutatua migogoro. Na katibu mkuu ametamka vizuri. Kwa hivyo ndugu zangu, kaka zangu, tuwe watulivu. Tuwe na ustahimilivu. Mheshimiwa Waziri ameshasema tumeshamla ng'ombe mzima kabakia mkia. Busara zinaelekeza tusigeukane kwenye vikao hivi. Manake kamishna kantisha kidogo kwamba amekuja akapambana, na mkwambie kamishna kwenye zoezi hili ambapo watu walikuwa wanapigwa picha na mimi nilikuwepo na nilishiriki katika maeneo fulani, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatupo, tuko kule kwenye vikao, lakini baada yake tuliporudi tukaingia kwenye msafara na kuna viongozi wengine tulitembea nao katika maeneo haya ambayo yanapimwa. Nikwambie kwamba watu hawa hawana mashaka, watu hawa wameridhika na wako tayari kupokea maelekezo yote ya serikali. Ahadi hiyo tunaichukua sisi viongozi, lakini na wananchi wenyewe wako hivyo. Usiwe na wasiwasi katika hilo. Tuendelee waziri kupambana, kama kauli mbiu yetu kazi iendelee, basi kazi iendelee kweli. Kwa hayo Mheshimiwa Waziri, karibu sana. Viongozi wote wakuu karibu sana, lakini na wananchi nyote tuwe karibu katika zile changamoto nyingine ambazo inawezekana zipo na tuzipeleke mbele. Mwisho ni kuombe waziri, kupitia viongozi hawa waandamizi. Nakumbuka mimi wakati kambi ile, moja kati ya huduma tuliokuwa tunaipata pale palikuwa pana kituo cha afya. Kwa hivyo kituo kile, na mimi mmoja kati ambaye niliwahi kwenda kwenye kile kituo cha afya nikatibiwa. Tunaelewa kwamba hali ya afya wananchi wetu hali tete, lakini ninaelewa kwamba vyombo hivi vina mamlaka kuanzisha hizo huduma ili kuwasaidia wananchi kama zilivyoitwa Jeshi la Wananchi. Kwa hivyo kama kutakuwa kuna uwezekano huo, naomba ile huduma pale tuirejeshe, kuanzishwa kwa skuli ya elimu ya msingi ili watoto wa hapa wasifike mbali. Walitarajia hilo. Kwa hiyo hilo mimi sikugusii wewe, lakini nalokusudia kwamba kulisema kwamba katika hilo wananchi hawa wamevunjika moyo kidogo. Sasa kama kutakuwa kuna fursa yoyote kupitia kwenye vyombo vyetu ili kupatikana hiyo fursa, basi vile vile tunaweza tukapita nyanja ambazo kama sisi tunaweza tukakubalika kufika, basi na hilo tunaweza tukaliomba ili wananchi hawa tuweke katika furaha zaidi na kuwapunguzia yale ule usafa wa kutoka hapa kwenda mbele. Sisi viongozi tuko tayari kuchangia, tuko tayari kutoa mifuko yetu ya majimbo kama tulivyoidhinishiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tuone watoto wetu na vizazi vyetu na vizazi vijavyo vinanufaika kupitia uongozi huu wa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hayo Mheshimiwa Waziri, naelewa na mambo mengi.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Swala la migogoro hii ya ardhi kwa Zanzibar ni common, lakini mgogoro kati ya taasisi zetu za ulinzi kwa maana kambi na wananchi ilikuwa inatupa changamoto sana sana. Katika kitu cha kwanza ambacho nilipoingia ofisini, mojawapo ilikuwa nimeambiwa ni hiki, na tukaanza kukifanyia kazi, lakini ilikuwa na ugumu wake. Lakini nashukuru sana uongozi wa jeshi, wakuu wa wilaya zote kaskazini, kusini, magharibi, tulikuwa tunashirikiana nao. Kwa hiyo yale yaliyokuja nao Mheshimiwa Waziri yanaeleweka. Kazi iliyofanywa na makamishna wa jeshi inafahamika, na uzuri ni kwamba tumefanya kazi pamoja. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumza lugha moja. Wakiulizwa wao wanasema hicho hicho, Nikisema na mimi kwa mkubwa wangu nitasema kile kile. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na mimi nataka niseme hilo hilo. Naomba sasa tutoe mashirikiano ya kutosha kwa kuheshimu mipaka ambayo tumepita tukaweka, lakini la msingi kabisa tumeweka mipaka, basi tusiingie tena. Naomba sana ndugu zanguni, tutakulipeni, serikali itawalipeni fidia yenu kama tulivyoambiwa, lakini sitegemei kuzalisha mgogoro mwingine wa ardhi baada ya fidia hii. Naomba hilo niweke mstari kabisa. Tafadhali na kuombeni, kama utakuwa eneo lako limechukuliwa, watoto nao 10, unataka watu wote wape ardhi, wewe andika barua kwa katibu mkuu, niletee, tutamzingatia wakati wa kugawa viwanja, kwamba kwa sababu na wewe bado ni mwananchi. Tunafahamiana jamani? Usitegemee ardhi hii hii tu. Hii ardhi itafanya kazi kwa vyombo vyetu vya dola, lakini kama mwananchi bado una haki ya kupewa kiwanja kadri itakavyowezekana. Hebu tuviache ardhi hii, vyombo vyetu vya dola vitumie. Wewe utakayekuwa unahitaji kipande cha ardhi kwa kujenga makazi, andika barua kwa katibu mkuu, niletee. Tukipata nafasi, tukipima viwanja, tutakuzingatia. Lakini chonde chonde, maeneo ambayo tushaweka mpaka tusiyavamie tena. Wazee wangu, tuko pamoja? Naomba sana mnisaidie, mnihurumie, migogoro hii ishakuwa mingi. Tunazeeka kwa sababu hii migogoro. Hebu basi msiingie tena ndugu zanguni, please, nakuombeni sana, na tuheshimu mipaka ambayo tumeiweka. Na bahati nzuri kamishina hapa kasema hawakufanya kazi peke yao, pamoja na sisi, lakini kwa tunashirikiana nani na nyinyi pia wananchi. Sidhani kama kuna mwananchi kawekewa mpaka bila yeye kuwepo, siamini, kwa sababu hata ukiangalia kile kitabu daftari imepigwa na picha, au sivyo? Majina yenu si yapo. Kwa hiyo hakuna mtu yote atakayedhulumiwa. Bahati nzuri serikali zetu ni njema sana, zinawapenda mno wananchi wake, na ndio maana tumekuja kwa ungwana, kwa kufanya hii kazi kwa urafiki, lakini kwa kushirikiana. Nasisitiza tena, tusivamie tena maeneo. Nalizungumza kwa Kisakasaka na kwa maeneo mengine nitasema lugha hii hii, kwa sababu tuheshimu maamuzi. Haya ni maamuzi ya pamoja yetu sisi na nyinyi. Tukifika hapa basi tuheshimu mamlaka. Baada ya hayo machache, Mheshimiwa Waziri, naomba, najua una ratiba nyingi, niishie hapa, lakini nikushukuru sana na nikupe pole kwa usumbufu wa hapa na pale ambao unaupata, pengine mara ya kwanza kwa Zanzibar, lakini hii ndio nature yetu. Mzee kamishna pale amemkana, walikuwa pamoja lakini wamemkana, lakini ndio utamaduni wetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante katibu. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru. Hili la skuli ni la kwetu na tumelibeba na tumeshatuma ujumbe wa watu wetu kuangalia eneo na tumeshaliona. Tutaanza kwa skuli ya maandalizi, na Wizara ya Elimu walitupa uhakika wa kuchagua maeneo mawili kwa ajili ya skuli ya maandalizi na baadaye msingi. Kwa hiyo hilo liko kwenye ngazi zetu, tunalichukua, na lile lingine na imani litapokelewa na hatua zitachukuliwa kwa kadri uwezo utakavyoruhusu.
Basi tumelichukua.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru, na sasa kwa niaba ya wananchi hawa tunakuombea dua uweze kuendelea na majukumu yako mengine kama ulivyojipangia, na tukuruhusu sasa tuendelee na ratiba kama ulivyoipanga. Asante sana.
Asante, shukran. Asanteni.